Upande huu wa magharibi aliishi mtu mmoja anaitwa Hasani Swaleh. Huyu mtu alikufa yeye na watoto wawili. Huyu mwenye hiyo nyumba hii eneo hapo. Nyumba yangu ndiyo hiyo iliyosalia hapo unavyoona. Eneo hili lilikuwa makazi ya watu. Kuna kaya kama saba mwenyekiti alivyokuambia. Na ni jirani zangu, asubuhi tunaamkiana, mchana pamoja, jioni pamoja. Leo watu hawapo.
Kuna usemi usemao kwamba mazoea hujenga tabia. Kila anapoamka asubuhi alikuwa na mazoea kwa ajili ya hali majirani zake. Kwa sasa hawezi tena, pamebaki patupu.
Kifo ni kitu cha kawaida, lakini kufa kwa familia nzima, hata nyumba, hata kumbukumbu kwamba hapa kulikuwaga na nyumba, hii ndio imeacha kovu mbaya kwetu.
Akitazama mbele na nyuma, kulia na kushoto, anakutana na magogo ya miti na tope badala ya nyumba za majirani zake. Anatamani kulia kwa sauti kuonesha maumivu alionayo, lakini hawezi. Anajikaza kiume tu. Huyu ni mkazi wa kitongoji cha Ganana A chenye wakazi takribani 200. Anasimulia namna mafuriko haya yalivyomwacha mpweke kutokana na mazoea aliyokuwa nayo ya kuona majirani zake kila wakati.
Najisikia vibaya na imeacha majeraha ambayo kwetu hayatasahulika, sababu kuna familia wameisha kabisa, baba, mama na watoto wanne wamekufa. Kwa hiyo familia nzima imeisha, na wala hata nyumba hamna. Walau kungekuwa na nyumba, labda tukasema hapa ni nyumba ya fulani. Kiimani hili ni fundisho kwamba turudi kwa Mungu, tumche Mungu, tuishi katika maisha yampendezayo Mungu, kwamba saa yoyote Mungu atakapokuita uwe tayari. Kwetu tuliobakia tutengeneze maisha yetu, tutengeneze mahusiano yetu sisi na Mungu, na pia tutengeneze mahusiano yetu na watu.